Jina la Yesu tunaingia katika neno, na hili neno lako ni Kristo. Tuko hapa kwa ajili, tunajua ya kuwa unatupenda na tunajua ya kuwa unatuwaza maneno mazuri.
Amen. Amen.
Ndio maanake tumekusanyika mahali hapa ili tupate mafundisho, ili turekebike na ili tuwe kama wewe.
Amen.
Asante Kristo kwa sababu ushakusudia kufanya mambo mazuri katika maisha yetu na umeshayafanya tayari. Tunaomba ya kwamba tunapoingia katika neno ufungue nia na mawazo yetu na macho ya ndani ili tuweze kuelewa zaidi, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Amen.
Sema, I'm born of God, created in Christ, born to reign and born to conquer. I am a revelation generation. Unaweza chukua mahali pako pa kuketi. Jumapili kadha ambazo zimepita tumekuwa tukijifundisha kuingia ndani kuhusu siri ya wokovu. Na watu wengi wamekuwa wakisikia vizuri tunapopitia katika mapito hayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu kizuri kama kujielewa wewe ni nani. Hakuna kitu kizuri kama kuelewa Biblia ambayo unayoibeba. Hakuna kitu kizuri kama hiyo duniani. Watu juzi nilipokuwa ninaangalia mazishi ya Moi, nilikuwa ninaona watu wanapendezwa kuitwa watoto wa Moi. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama anasema, mimi huyu aliyelala ni guka yangu, mimi ni mjukuu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasikia vizuri. Na wewe unahitaji kujua baba yako ni nani wa kiroho. Wakati ambapo unaposema wewe ni mtoto, unajua baba yako ni nani. Haleluya. Na unapojidai ukiwa huko barabarani unasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu bwana. Mimi vile mnavyoniona nilinunuliwa kwa gharama kubwa.
Amen.
Mimi ni mtoto wa Mungu. Unasikia vizuri unapojidai. Kwa sababu yule ambaye aliyekuumba yeye ndiye ana own vitu vyote duniani. Yeye ndiye muumbaji wa kila mtu, hata wale wanajiita viongozi. Na kwa hivyo basi, katika level ambayo mimi saa hizi ya knowledge niko, ninaambia watu ya kwamba president sio mkubwa kuniliko, mimi ndio mkubwa kuliko president. Kwa sababu president hajui mambo ya kiroho, yeye ana deal na vitu vya kuharibika, mimi na deal na vitu ambavyo visivyo vya kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapozungumza anapaswa aketi chini nimfundishe. Mnakumbuka niliwaambia tunapopitia mapito haya tukaona ya kwamba Ezekieli, Jeremia, Musa na wengineo manabii katika Agano la Kale, wewe ni mkuu kuwaliko. Mnakumbuka? Tukajifundisha ya kwamba wewe umepewa kujua siri ya Mungu ndani ya maandiko. Na maandiko ikasema ya kwamba wao walikuwa wanatafuta tafuta na walikuwa wanachunguza chunguza kuhusu siri hii. Kitabu cha Petro wa kwanza 1:10. Hapo ndipo tunaanza. Petro wa kwanza 1:10, kama uko pale unaweza kunisomea. Hapo ndipo tunaanza mafundisho yetu ya siku ya leo. Kumbukeni tuko bado tunaelekea msalabani. Aha.
Katika habari ya wokovu
Katika habari ya wokovu huo,
huo, manabii walitafuta tafuta
manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza,
na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema
ambao wao walitabiri habari za nini? Za neema
itakayowafikia ninyi.
itakayowafikia akina nani?
Sisi.
Bwana Yesu asifiwe. Wao kazi yao ilikuwa ni kuchunguza, kazi yao ilikuwa ni kutafuta, lakini wewe umepewa kujua siri ya neema hiyo.
Amen.
Wewe umepewa kutofautisha neema na sheria. Umepewa kujijua kama wewe ni nani katika ndani ya Biblia.
Amen.
Wewe sio mtu wa kuchunguza chunguza na kutafuta tafuta.
Amen.
Umehama hapo. Haleluya.
Amen.
Hao waliokuwa wanatafuta walitafuta, je, walipata? Endelea hapo chini. Aha.
Wakatafuta ni Wakati upi
Walikuwa wanakatafuta nyakati,
na wakati wa namna gani
na ni wakati wa namna gani?
ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao,
Aha. Aliyekuwa ndani yao.
ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo
Aha. Aha. Kumbe manabii waliandika kuhusu mateso itakayompata nani? Kristo,
na utukufu
na utukufu
utakao kuwako baada ya hayo.
utakaokuweko baada ya hayo. Kwa hivyo lazima tuelewane hapa, watumishi wa Mungu, ya kwamba Kristo alitangazwa kuanzia Agano la Kale. Kuhusu mateso ya Kristo ilitangulia kuandikwa katika Agano la Kale.
Amen.
Hii inamaanisha kama unataka kujua vizuri mateso ya Kristo ni lazima pia uwe msomi wa Agano la Kale.
Amen.
Kwa sababu Agano la Kale halizungumzii jinsi utakavyoambia adui yako. Agano la Kale halijizungumzia kuhusu jinsi utapata pesa ama vitu vingine vya duniani. Inazungumzia kuhusu mateso ya Kristo.
Amen.
So unapoangalia Agano la Kale unamuona mtu anayeitwa Yosefu. Maandiko yananiambia Yosefu alikuwa mmojawapo na alikuwa na madugu wangapi? 12. Kweli? Maandiko yananiambia wakamchukia yule mmoja, na yule aliyechukiwa alikuwa anaitwa nani? Yosefu. Wakaenda akatumwa kwenda kuangalia ndugu zake, wakamuona alikuwa amevaa nini? Kanzu. Yesu alikuwa amevaa nini? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa amevaa nini? Kanzu. Walipomshika ile kanzu yake wakaifanya nini? Wakaichukua wakaipaka nini? Damu. Katika Agano Jipya tunaona Yesu before hajasulubishwa walimtoa kanzu na wakaipigia kura. Unaelewa?
Amen.
So katika Agano la Kale linazungumzia kuhusu Yesu. Katika picha zote utakazoziona pale utamuona Yesu. Maandiko yananiambia wakati walipoweza kupaka, hiyo ni kitabu cha Mwanzo 39 na 40. Inasema kwamba wakati walipopaka damu wakasema hivyo tutapelekea babake. Alafu wakaagree tumrushe ndani ya nini?
Ya shimo.
Hiyo story sitaki kuambia, mmesoma hiyo kutoka kwa CRE. Si ndio?
Ah,
Hiyo si mmesoma kutoka kwa CRE? Maandiko yananiambia kwamba wakati alipofika pale akatumbukizwa ndani ya nini?
ya shimo.
Ndani ya shimo. Kumbe Yosefu na madugu zake katika kabila la Waisraeli 12 walikuwa wanatabiri ya kwamba Yesu atakufa na azikwe. Umeelewa sasa?
Amen.
Na kuchomoka alipotolewa wakasema, si hawa ndio wale majamaa wanaenda katika nchi ya nini?
Ya utumwa.
Wacha tumuuze kama nini? Kama mtumwa.
Kama slave.
Akauzwa shekeli ngapi? 30. Kumbe naye Yesu hivyo hivyo aliuzwa shekeli ngapi?
30.
Umeona ni picha ya Yesu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka tunaangalia ya kwamba manabii walitafuta tafuta na wakaandika kuhusu mateso ya nani? Ya Kristo na utukufu utakaofuata. Maandiko yananiambia mmoja sijui alikuwa anaitwa Benjamin ama alikuwa anaitwa nani, akasema ndugu yangu hapaswi kukaa hapa bwana, afadhali tumuuzeni. Ni Ruben ama ni Benjamin? Akasema kwamba tumuuze.
Benjamin.
Yeah?
Benjamin.
Wakasema tufanye nini? Tumuuze.
Wamuuze kuliko kumuuza.
Wewe utaenda kuangalia, angalia kitabu cha Genesis 38, 39 and 40. Hizo ni homework, enda ukasome. Kwa sababu unajua hiyo story ndio manake nakuletea Yesu kutoka hapo. Maandiko yananiambia kwamba wakamuuza, walipomuuza yule bwana, kumbe kule alikoenda alienda akawa king. Na baada ya kufufuka kwa Yesu alikuwa king, alikuwa mfalme.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika Agano la Kale linazungumzia kuhusu historia ya Yesu. Agano la Kale haizungumzii vile wewe utakavyokwenda kufanya nini?
Kuhubiria maadui zako, si vile utawakanyanga, vile maadui utawaona utawapiga. Hiyo haizungumzii hivyo jameni, inazungumzia kuhusu nani? Kristo.
Kristo.
Na siku ya leo nataka unipe masikio yako, kwa sababu tutaangalia hii siri ya Kristo na kuteswa kwake ilikuwa ni kwa nini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Je, uko tayari?
Amen.
Je, uko tayari?
Amen.
So Agano la Kale tumeshatangulia kusema ya kwamba linazungumzia kuhusu Yesu. Na wao ndio wamesema aya, ulikuwa umemaliza, malizia hiyo aya alafu ndio tuende mahali pengine.
Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe,
Aha. Wakafunuliwa ya kwamba mateso ya Kristo na kufufuka kwake si kwa ajili ya kina nani? Yao wenyewe.
bali kwa ajili yenu,
Bali ni kwa ajili ya nani?
yetu
Ni kwa ajili ya nani?
sisi.
Si useme vizuri, kwa ajili yetu.
Kwa ajili yangu.
Hiyo sauti iko chini, sema ni kwa ajili yetu. Iliandikwa kwa ajili ya kina nani?
Yetu.
Aha.
Walihudumu katika mambo hayo
Walihudumu katika mambo hayo
ambayo sasa yamehubiriwa kwenu
ambayo sasa imehubiriwa kwenu
na wale walio wahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu
na wale walioihubiri Injili kwa Roho Mtakatifu
aliyetumwa kutoka mbinguni.
aliyetumwa kutoka mbinguni. Aha.
Mambo hayo malaika wanatamani kuyachunguza.
Mambo hayo sio manabii peke yake, hata malaika anatamani kujua.
Amen.
Ndio tukasema ya kwamba wewe umepewa kujua mambo ya siri ya Mungu.
Amen.
Wewe umepewa kutambua siri ya Mungu.
Amen.
Ndio nakwambia unapaswa ukitembea utembee kichwa ikiwa juu vizuri. Usitembee kama mtoto ambaye anakandamizwa na maisha. Wacha kutembea kama mtu amekujamana. Tembea ukijijua ya kwamba wewe umepewa siri ya Mungu.
Amen.
Unajua kuna venye life inaweza kuchapa mpaka unakujana. Siku moja nilipokuwa kitambo, sitaki kusema ni lini, lakini kitambo kiasi, nilipokuwa wakati huo nimetoka shuleni, nilikuwa sina kazi. Nikakutana na mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiongozi katika Kenyatta Hospital, Kenyatta National Hospital yote, yeye ndiye alikuwa chief of radiation. Radiation ni wale wanadili na mambo ya machines ya kupiga picha nini hizo vitu zote. Yeye ndiye alikuwa chief, yeye ndiye kiongozi. So tulikutana na yeye mahali akifundisha na mimi nikawa nafundisha vijana, tukaitwa kwa mkutano mmoja. So tulipoitwa kwa mkutano huo mmoja tukajuana. Na siku moja hiyo siku akaniambia, kijana anapendezwa na zili yako ya kufundisha Kristo. Kumbuka wakati huo nilikuwa kwa dini. Lakini alikuwa anasema nafundisha nani? Kristo. So akaniambia sasa fanya hivi, nataka nikupatie appointment. Akaniambia njoo ofisini siku fulani. Kaenda. Wewe unajua kijana ambaye hana kazi anatafuta kazi, hata viatu vyake si nzuri. Unaelewa mtu ambaye anayetafuta kazi kwa muda. Unajua siku hizi katika nchi yetu watu wamebadilika, baada ya kufanya kazi na waletea mapato, wanafanya kazi ya kutafuta kazi. So sasa wakati huo nilikuwa natafuta nini? Kazi. Nikaenda kwa ofisi. Wakati niliingia tu kwa gate, yule aliyeniangalia gateman, nikamwambia nimekuja kumuona mkubwa. Mkubwa yupi? Chief. Umejuana na chief vipi wewe? Hapana bana. Chief haonangu hivi, lazima ukuwe na nini? Na appointment. Nikamwambia appointment ninayo ndugu. Appointment nina? Yaani nilikuwa na bonus kwa sababu nilikuwa najua appointment iko. Sio eti nababaisha. Unanielewa?
Amen.
So nilipoingia kwa ile nyumba, kwa ile nini, akanikalisha hapo. Kaa hapo mpaka nijue. Kumbe nilikuwa nishampigia kwamba naenda. Yeye akapiga simu huku chini, akauliza kuna mtu ambaye alikuwa anakuja hapo. Kuna mtu ambaye amekuja hapo? Akasema hapana, hakuna mtu. Kwa hivyo mimi nilikuwa si kitu. Sasa akasema kwamba hakuna mtu ameenda hapa. Ila kuna kijana mdogo yuko hapa, alikuwa anasema anataka kukuona. Huyo sio kijana, huyo ni mtumishi wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ndiye ninakwambia, mwambie aje huku, niko huku kwa ofisi. Umlete mpaka ofisini. Akasikia, pole sana, pole sana, pole sana, akanipandisha mpaka juu.
Amen.
Nilipofika juu, alifika hapa akaniambia ofisi ndio ile, akarudi. So nikapata secretary. Naye secretary masaibu ni hayo hayo. Ana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia, wewe umekuja kumuona, alikuwa anaitwa Chief Commander. Akaniambia, unakuja kuona chief? Hapana bana, chief lazima ukuwe na appointment. Kamwambia niko na appointment. Kaniambia hapana, mbona hajaniambia? Kamwambia ndio, kuna zingine ambazo si lazima uambiwe. Akashangaa nimeongea na boldness. Kaniambia basi kaa pale, akimaliza na watu kwa ofisi nitakwambia. Kumbe kulikuwa hakuna mtu kwa ofisi. Nikakaa hapo 45 minutes nimeketi. Na hakuna mtu kwa nini? Kwa ofisi. Baada ya dakika kidogo akapiga simu kwa secretary. Kuna kijana aliingia kwa gate kitambo na hafiki. Je, yuko hapa ameketi? Kuna mtu yuko hapa ameketi ananiulizia? Hapana. Lakini kuna kijana. Sasa huyo kijana ndiye ninakwambia. Pole pole. Akaniambia, akanifungulia ofisi, akaniambia karibu karibu. Kashangaa, si alisema kuna watu sijaona wakitoka. Nataka unielewe.
Amen.
Huyo ni mtu wa nini? Nataka kukuleta karibu uelewe ufunuo.
Amen.
Kwa sababu kuna vitu vingine lazima uelewe na maisha ya asili. So nilipoingia kulikuwa na mkeka zaidi ya huu. Kiti ilikuwa ni ile ya leather, kiti nzuri. Nilipoangalia kwa internet baada ya miaka mingi nilipata ile kiti inatoka kama 300,000. Ile kiti ya kukalia peke yake ya pale kwake kwa ofisi. Alafu pale kuna kila aina ya juice. Alafu tukakaa hapo. Nilipoingia pale ndani sasa nikaingia ni kama nina uoga. Sasa unajua ofisi yenyewe inakushtua. Namba ya pili haujawahi ingia mahali kama hapo. Sasa nilipoingia nikaketi kama mtu ambaye hawezi kuondoka hapo hivi hivi. Kwa sababu sasa naketi kama nimefanya nini? Ninasikia uoga. Kalia kiti vizuri. Haya, nikakaa vizuri. So nilipokaa pale nikazungumza, nikapata ni jamaa mzuri sana. Nikaanza kufunguka, nikawa flexible. Nikaona kumbe hata ninaweza kutembea hapa, na nikachukua juice, nikaingia nikachukua juice. Tukazungumza, tukazungumza. Nilipokuwa ninatoka akaniambia sasa kwa sababu meeting yetu imeisha, tulikuwa tunazungumzia, alikuwa anataka kunipa kazi, akapata sina driving license. Alikuwa anataka anipe kazi ya kumbeba, ikawa mimi sina nini? Driving license. So kutoka wakati huo tukawa tumejuana. Sasa nilipokuwa nachomoka kwa ofisi, nikitoka akaniambia, Duncan, come back. Nikarudi. Kwa ile meza, kuna meza nzuri hizi za kisasa hizi. Wakati huo ilikuwa sasa zile za kisasa hizi zinapita hizo za siku hiyo. So ilikuwa meza nzuri, alafu hapa juu inawekelewa kioo, alafu ndani kuna business cards. Alafu kwa upande huu kuna drawers huku kando na kando. Akaniambia Duncan, come back. Akavuruta ile drawer. Alipovuruta ile drawer akatoa pesa, kibuda ya pesa hivi. Kuna zingine zilibaki hapo. Akatoa, unajua niliona zote. Akatoa kibuda ya pesa akaniambia shika, enda ukakule lunch. Nikamwambia nitoe moja. Hapana, nenda nazo. Ni zako, enda ukakule nini? Sasa zile pesa sijawahi shika pesa kama hizo. Kumbuka nimetoka shuleni. Sasa nikaziweka hapa. Nikafikia labda ni kama 5,000 hivi. Nilipofika huko chini nikaingia kwa choo kwenda kuangalia ni pesa ngapi. Kwenda kuhesabu 1, 2, 3, 4, 10. Zaidi ya shilingi 10,000 zilikuwa ndani hapo. Nilipohesabu zikafika 10 nikarudisha. Sababu sasa nikasema wacha niende nikafanya nini? Nikazitafutie mahali pa kuweka kwa bank. That money was my first money kuweka kufungua nayo account kwa bank.
Amen.
Sasa kama hujielewi unakujamana. Unanielewa?
Amen.
Kama hufanyi nini? Hujielewi. Na kama hujui wewe ni nani na ni nani aliyekuita, unafanya nini? Unaenda kama hauna confidence. Unanielewa? Lakini wakati unajua ni nani uko naye, ile confidence inafanya nini? Inajengeka. So zile pesa zilinisaidia, nilienda nikanunua nazo viatu Gikomba. Hizo ndizo biashara yangu ya kwanza, niliweka viatu. Nilinunua viatu Gikomba na nikaweka biashara pale mahali kunaitwa Kangemi. Saa hizi Kangemi imebadilika, sio kama kitambo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kukuambia nini? Wakati ambapo umejijua wewe ni nani na ni nini uko nayo, hakuna mtu anaweza kukuintimidate.
Amen.
Intimidation kwa Kiswahili, hakuna mtu anaweza kukukandamiza. Unanielewa?
Amen.
So wakati unapojua ya kwamba ni siri gani umebeba na watu hawana, you have the cure.
Amen.
So unapaswa kutembea namna gani? Hata unapokuja, unapozungumza na baba yako, maombi inabadilika. Niliwaambia hapa, maombi inafanya nini? Inabadilika. Unaacha kusema angalia, mimi ni mwenye dhambi, sistahili, mimi ni kama mdudu. Hiyo maombi inaondoka katika kinywa chako, kwa sababu umejijua wewe ni nani. Maombi mengi ukisikiza, utasikiza ya kwamba ni watu ambao hawajaelewa siri ya msalaba wa Kristo. Ni nini ilifanyika katika ndani ya msalaba wa Kristo? Watu hawaelewi wengi, na ni sisi tuwaelimishe wajue. Bwana Yesu asifiwe. Ni sisi tuwaelimishe wajue. Sema mimi ninajua. Si Jumapili tulifika hapo tukasema mimi ninajua. Si tulisema mimi ninajua? Sasa hii leo siguzi huko kwa sababu tayari mnajua ya kwamba mimi Jumapili tulisema namna gani? Ninajua ya kwamba mimi nimezaliwa na Mungu na ninajua mimi ni wa Kristo. Mnataka turudie hiyo process yote? Na ninajua ya kwamba tuko ndani ya Kristo. Kitabu cha Yohana wa kwanza kwa wale wageni, Yohana wa kwanza 5:18 mpaka 20. Hiyo ndio tuliangalia kitabu siku ya Jumapili iliyopita. Siku ya leo tunaangalia huyu Kristo ambaye tuko ndani yake, siri hii ambayo anazungumzia kwamba aliweza kuteswa. Aliteswa kwa nini? Kwa nini Yesu ateswe? Kitabu cha Waefeso, kitabu cha Isaya 56 mstari wa kwanza. 53 mstari wa kwanza, samahani. Sikiza sasa, kwa sababu anasema ya kwamba ilitabiriwa na manabii. Kweli? Kufa kwa Yesu kulitabiriwa na nani? Na manabii. Wacha tuangalie, tumeangalia Yosefu, wacha tuangalie nabii mwingine anaitwa nani? Isaya.
Isaya.
Kitabu cha Isaya 53 mstari wa kwanza.
Isaya.
Soma.
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ni nani aliyesadiki habari hizi ninayowaletea leo?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Na mkono wa Bwana
Amefunuliwa nani?
amefunuliwa nani?
Maana alikuwa mbele zake
Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo,
kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu.
na kama mzizi katika nchi kavu.
Yeye hana umbo wala uzuri,
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumuonapo
na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
hana uzuri hata tumtamani. Yesu aliposhikwa akapelekwa katika mbele ya wale wanaitwa makuhani, aliwekwa katika mikono ya watu ambao ni waharibifu. Nakumbuka Jumapili tulisema ya kwamba Yesu hakusurutishwa na mtu ajitoe, yeye alijitoa kwa hiari.
Amen.
Sasa anasema katika kujitoa katika hiari, anasema yako kama vile mche mwororo ulivyo. Alikosa sura, aliingizwa katika ndani mahali na Pilato na Herode, akachapa viboko kama vitatu hivi, na vile viboko vikamkosesha sura. Sasa rafiki yetu nabii anaitwa Isaya anatabiri, anaendelea kusema nini msomaji?
Alidharauliwa na kukataliwa na watu.
Alidharauliwa Kristo na akakataliwa na watu. Underline jina watu, si mtu. Na nikawaambia siku nyingine hapa, ukitaka kujificha, hata ukitaka kugossip na watu, wanaita wa professional gossipers. Hawaendangi wanasema ya kwamba mimi ninasema, wanasemanga
Watu.
we mzee, haujasikia vile watu wanasema? Kumbe yeye ndiye anafanya nini?
Nasema.